Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni mimi yule yule Dr. Kijani, mtaalamu wa tiba asilia. Kwa sasa au kwa leo nimeamua kuletea somo linalohusiana na dawa za kutoa madudu mabaya kwenye nyumba. Binadamu asasa wa Tanzania na Afrika kwa jumla, ikiwemo Kenya na Uganda, wanadamu wote wanalala kwa wasiwasi na inawalazimu kuna wanaume wengine wanaenda kucheza keramu au kucheza karata mpaka saa 8 usiku ndipo wanarudi kwenye nyumba yao. Inapelekea mpaka ndoa zao zinawaharibikia kwa sababu tunaonekana mwanaume ameenda kudanga, lakini kumbe anakimbia mashaka ya ndani ya nyumba yake. Akilala anaota mandoto, anafukuzwa, anakimbia, anapigana. Yaani ndoto ambazo watu wengine wanalala wanaota ndoto za kubembelezwa kulala vizuri, yeye anaota analala anaota ndoto mbaya. Ndugu mtazamaji wa Dr. Kijani, ukiona mambo kama haya yanakusumbua, ujue ndani ya nyumba yako kuna ubaya, kuna majini mabaya ambayo watu wengine huwa wanaona vivuli vinakatiza kwenye nyumba, au kitu chochote kugonga kwa juu ya nyumba, au kusikia kama sauti kelele, kama sio kelele, komba, unasikia wanalia kama hivyo. Ndugu mtazamaji, utambue kwamba unasumbuliwa na wachawi na vile vile ndani ya nyumba yako ni chafu, pana mdudu anatakiwa atolewe. Ndugu mtazamaji wa Dr. Kijani Online TV, kama unataka kumtoa jini katika nyumba, unatakiwa utengeneze dawa kama unavyoona mimi ndugu mtazamaji hapa nimeandaa hapa dawa za kwenda kutoa jini kwenye nyumba. Za kwenda kutoa jini kwenye nyumba. Ndugu mtazamaji wa Dr. Kijani Online TV, nimeandaa dawa za kwenda kuchoma ili kutoa jini mbaya kwenye nyumba. Ndugu mtazamaji wa Dr. Kijani Online TV, unaweza ukajiuliza, mbona huyu kachola huyu kiumbe? Huyu kiumbe nimemchola, lakini huyu kiumbe anageuka na kuwa jini, na huyu jini huyu anapambana kuweza kumtoa huyo kiumbe mbaya au viumbe wabaya ambao wapo ndani ya nyumba yako, ili uweze kulala vizuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muumba wa vyote, na mambo yanaenda vizuri. Ndugu mtazamaji wa Dr. Kijani Online TV, hapa kuna dawa baada ya kuchora tarasimu kama hii unavyoiona, kama hii unavyoiona, kama hii unavyoiona, kama hii unavyoiona, kama hii unavyoiona. Maana yake maeneo ya hapa unaandika jini mbaya ndani ya nyumba ya fulani mzee na fulani aweze kutoka kwa uwezo wa Mungu. Alafu kisha andika kama hapo, utatafuta ambali nyeusi. Ambali nyeusi. Acha ile ambali ya viwandani, unatafuta ambali nyeusi hasa ile oriji. Inauzwa 150,000 mpaka 175,000. Ukishapata hiyo unachanganya na unga wa ndele, alafu na vitu vingine, naweka password. Kwa msaada zaidi, kama unataka kutolewa mdudu kwenye nyumba yako, nitafute kwa 0655 2773 97, 0655 2773 97. Mimi napatikana Mwera Masingini, duka kubwa Mwera Masingini. Ukifika Masingini, chukua bodaboda, lipia shilingi 1000, waambie wakulete kwa Babu Jeshi. Usisahau kucomment na kulike na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata masomo yangu. Asanteni sana.